Akicham kolen onam Sudi, onam anum, olya. Mara nyeulu kotui kou makaa. Akoukur kityo agenge akicham ko ine nelen wewe kamata huyo kama. Sasa mimi nataka niambie hawa watu kama kina Matiang'i. Wewe Matiang'i, tunaweza kukusamea kweli kwa sababu tunasikia ulikuwa na shida mingi kule DCI. Lakini ndio tunaambia pia viongozi. Hii uongozi ni mzunguko. Na leo uko hapo, hujui kesho utakuwa wapi. Ile siku nyingine walikuwa wanasema shikamata William Ruto, mkashindwa. Nyang'anya askari. Kamata Sudi. Peleke fanya nini? Sasa Matiang'i aliambiwa tu aende andike statement, hata hajaambiwa kama atastakiwa. Nasikia alijikojolea huko, sijui alifanya nini, alileta shida mingi. Amekuwa mweusi kama makaa. Hata mimi nataka niambie rais, hii mtu tu tusamehe kwa sababu hawajui kenye wanasema saa zingine. Na ndio sisi tulisema kama Kenya Kwanza, serikali yetu si ya chuki, si ya kulipisha kisasi, si ya nini, lakini sisi wote tujue hii dunia ni mzunguko. Ongen inye Matiang'i kinye otobwati kayanan kiutie. Obwati? Kicham kobire simoshek akobire take netya. Lakini uu pusit. Yaani kiarambe ma
Sisi tukiwa viongozi wa Uasin Gishu tumekubali kwamba tufanye kazi pamoja, na kuna mambo huwa yanahitaji sana ufafanuzi, kuna mambo ya maendeleo, na leo asubuhi tumekuwa na majadiliano na hao viongozi wetu wa bunge, hata ile masuala ya Finland ni vizuri viongozi wajue ni nini inaendelea, na pia sisi tukiwa wakaaji wa Uasin Gishu. Na kwa sababu tumesort hiyo kitu, tumesema wale wote ambao wanaenda kuchunguzwa tayari washa step aside, hawafanyi kazi na sisi kwa sasa. Na pili, tunataka EACC, mlikuwa tulikaribisha EACC juzi hapa, wamekuwa kwa ofisi na tumewapatia nafasi wafanye uchunguzi bila kusitasita na bila kuficha chochote, ili sisi tukuwe na jina mzuri. Si tukiongea hapa tunakumbuka wazazi wetu ambao wamelipa karo, ambao wameuza mashamba yao na vitu vyao ili watoto wao waende kusoma kule ng'ambo. We didn't want to destabilize the system or the program because already we have our students overseas studying, especially in those colleges, Tampere University and other colleges. So what we decided was those students who are already in the program, they should continue. Those students who have paid fees and at the same time their visas have been processed, they should continue studying. But we stopped that from now until we get a clear way and we sort out this mess, there will be no new recruits of students going overseas. And that one we extended even to Canada program, so that we will be able to have a new chapter altogether where amicably we have agreed, and it is something that is going to be very much beneficial to us. Secondly, we had an account which was being operated by the trustees, but we thought we should give another alternative account depending on the colleges the students are attending and the courses and the programs they are pursuing. So the parents are informed, the parents are aware, and right now parents are signatories. The first one, there was no parent around being a signatory to the account. So what we did now is we have two parents who are signatories, and of course the trustee will just move doing it for people to see actually that we are being transparent. We have allowed parents to run this account.
Kama kuna mtu yeyote anahusika na mambo ya Finland kwa njia ya uvunjaji wa sheria, atapatikana na atastakiwa. Asubuhi ya leo nimekuja hapa county na tumeongea na governor na deputy governor kwa urefu sana, na tumepata suluhu. Na kwanza nataka nishukuru governor na deputy governor kwa sababu walikuwa wamechukua tayari hatua, kwa sababu tulikuwa tumesema bora hata kama kuna shida watoto wetu wasirudi nyumbani, na tumekubaliana ya kwamba wale wanafunzi wako Finland Kwa vyovyote vile watabaki kule, watasoma na wataendelea na maisha yao, tukitafuta penye shida iko. Na ya pili, tumekubaliana ya kwamba deputy governor wetu kuanzia sasa yeye ndiye atachukua ushukani ya mambo yote ya Finland, hatutapatia mtu yoyote. Wakora wako na hiyo ni kawaida. Tumeambia EACC wachukue nafasi, wafanye uchunguzi, tupate penye makosa iko, na tayari tumeanza kupata penye makosa iko hata bila EACC, kwa sababu hii program ya Finland ni program nzuri sana, na mimi nataka niombe wazazi msiweke fitina na siasa, wacha tufuatilie kwa kina ili tupate penye shida iko. Watoto wetu wenye wako kule wabaki wasome, wale wako kwa pipeline wataenda, wataendelea kusoma. Tumeelewana pia na deputy governor kama chair ya hii manumba ya Finland, kuanzia leo program pia itaendelea hiyo ya Finland. Hatuwezi simamisha program kwa sababu ya maneno madogo na upuzi.
Mimi nataka kuchukua nafasi niweze kushukuru serikali ya ugatuzi kwa kuweza kuchukua jukumu kipaumbele kuona ya kwamba hiyo swala ya wanafunzi wetu walio Finland imeshughulikiwa. Pili, nataka kuomba county government ya kwamba hawa watoto wasirudishwe nyumbani, waweze kushughulikiwa, wabaki kule masomoni ili hayo mambo yaweze kusuluhishwa kupitia kwa njia ya kuchunguza, na haki itakapopatikana baada ya kuchunguzwa, wale watashikwa na sheria waweze kuhukumiwa, kwa sababu iwe kielelezo kwa wale ama funzo kwa wale wengine. Hii changamoto ni changamoto tu. Hiyo program ulianzisha ni program ambaye ilikuwa nzuri sana, ambapo ninaomba hata tukifikisha kilele tusuluhishe hayo mambo, kwa sababu ninajua suluhu itapatikana, watoto waweze kuendelea kwenda Finland, kwa sababu ni program nzuri, ni program ambayo itasaidia watoto wetu wa Uasin Gishu, na nataka kusihi wazazi waweze kuwa watulivu, waweze kuvumilia ama kuwa patient, ili haya mambo yaweze kuchukuliwa na county government na ielekezwe mpaka suluhu ipatikane kama vile wamepeana maoni yao.